Kipindi cha nyuma nishawahi kukaaga kwenye makambi ya wasanii. Unajua watu ambao hawana elimu na uelewa kuhusu mtandao wanaamini kwamba YouTube inalipa kinoma. Yaani mtu anaamini kwamba YouTube ni sehemu au ni platform ambayo mtu anaweza akatengeneza hela nyingi sana. Wanaamini hivyo. Ndio maana unakuta wasanii wengi au watu wengi ambao wanafanya kazi wana share YouTube channel au wanatumia channel moja ambao hawana uelewa au hawajui kuhusu YouTube inalipaje. Unakuta wasanii walikaa kambi, wameshuti series yao, baada ya series kambi imevunjika na wasanii nao wameachana kabisa, yani wamezinguana, wamegombana, kwa sababu mtu anaamini kwamba platform ya YouTube kwamba kazi ikiwekwa au video ikiwekwa basi kuna mamilioni ya pesa yanaingia. Ila wewe msanii, wewe content creator, wewe mwigizaji, ndugu yangu, YouTube bila video kufika views milioni, ndugu yangu hujafanya kitu. Yaani usiyataje hizo pesa mamilioni ya fedha kama wasanii mmejikusanya, mmeanzisha kikambi chenu, mnashuti maybe series, mnategemea hela YouTube ikitoka ndo mlipane. Kama video zenu hazina urefu wa dakika 20 na zijafika views kuanzia milioni, ndugu yangu, hela hapo bado. Mtaishia kugombana, mtaishia kwamba huyu alikula hela zetu, alikimbia na fedha. YouTube ina hela, ila YouTube haina hela kama tunazozitamkaga mdomoni. Yaani YouTube kuna hela, ila hakuna hela kama ambazo tunazozitamka mdomoni. Mdomoni tunaongeza sana sifuri. Yaani mdomoni sisi tunaongeza sana sifuri. YouTube kusema mtu amepokea sijui milioni 60, wewe punguza sifuri. Mtu akwambia amepokea milioni 70, punguza sifuri ile. Kikweli hela ipo, ila sio nyingi kama tunavyoitamka. Kwa hiyo kama unapambana, maybe mnashare YouTube au kuna YouTube mnaipambania ili iingie katika monetization, yani jua kabisa hela ya YouTube ni ngumu na sio nyingi kama unavyodhania wewe. Kwa hiyo msije mkagombana, kwa sababu wasanii wengi especially Temeke, Mbagala, zile kambi nyingi zilivunjika kwa sababu wasanii walikuwa wanaamini wanaibiwa, kwamba tumeshuti series, YouTube imetazamwa, hela nyingi imeingia, tumepewa sijui labda laki laki, tumepewa hela ndogo. No, YouTube hailipi kama mnavyofikiria. YouTube so hardest, one among platform ni ngumu sana. Hela yake ni ngumu kwa sababu hela yake tunalipwa kulingana na matangazo ambayo yanaingia, yani kulingana na matangazo ambayo yanapita kwenye video zetu. Kwa hiyo it's so hardest. Kuanzia leo jifunze, pata elimu kwanza kuhusu YouTube before hujaanza kumlalamikia mtu au kujua kwamba labda maybe uliibiwa au maybe nini. Fahamu kwanza kuhusu YouTube.